Wakristo si Waislamu kumzungumzia hayati marehemu ambao amekwenda mbele za haki na kumzungumzia maneno ya kejeli na maneno ya urongo, maneno mabaya, hiyo sio kitu kizuri. Lakini sisi tunajua hao ni vibaraka, na kawaida yao vibaraka hawana ya msingi ya kuzungumza. Na musifikiri kama Uhuru Muigai Kenyatta atawajibu. Uhuru Muigai Kenyatta ni muungwana, na muungwana akivuliwa nguo huchutama, hasimami. Lakini sisi kama kina mama ambao tuwajua uchungu wa mwana na tuwajua fadhila na tuwajua heshima na tajua hadhi ya uongozi, tutakuwa sambamba, tutakuwa kidete, tupambane with the likes of kina Ngeno, the likes of kina Oscar Sudi. Ikiwa wewe Oscar Sudi una domo kaya zuri sana na wajua sana kusema na una nyepunyepu nyingi sana, mbona wakati wa pesa zililiwa za damu hatukukusikia ukibweka bweka? Mbona wakati pesa zimeliwa za mahindi, eh? Wakati pesa za mahindi zimeliwa, pesa za energy zimeliwa, Wakenya wanapata shida, mbona hatuwasikii mkibweka? Basi kwa taarifa yenu, mtabaki kuwa majoka ya mdimu. Mdimuni mtakuwa mumetanda, mdimuni mtakuwa mumetanda, lakini hata hizo ndimu hamutazipata. Na pia nawaambia kelele za chura hazitamzuia ng'ombe kunywa maji. Ikiwa ni Uhuru Muigai Kenyatta ataendelea kuongoza Wakenya, kuunganisha Wakenya akishikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga, kuleta umoja katika taifa la Kenya. Leo hii tangu handshake hatujasikia watu wakikorogana.